Asante sana kwa kuendelea kuangalia habari Clouds. Karibu viwanjani, naitwa Fatma Likwata. Wekundu wa Msimbazi Simba imebanwa mbavu na mafando ya JKT Ruvu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Jacob Mbuya ametuandalia taarifa ya mchezo huo uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Kutokea hapa uwanja wa Taifa, mchezo kati ya JKT Ruvu na Simba Sports Club umekamilika katika uwanja wa Taifa kwa kutoka suluhu bila kufungana. JKT Ruvu ndio ilikuwa wenyeji wa mchezo huu na ndio mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Simba wenyewe ndio mchezo wao wa pili tangu kuanza kwa ligi juma moja tu lililopita. Lakini hapa napata maoni kutoka kwa wachezaji kuhusiana na mchezo huu.
Hata kama walikuwa wanatushambulia wao dakika za mwisho, lakini tulituliza akili zetu. Defense tulikuwa tunaongea vizuri, tulikuwa tunaelewana vizuri. Mwisho wa siku tumepata matokeo ya bila bila, tunashukuru Mungu.
Tumejaribu kupambana kadri ya uwezo wetu, matokeo ndio hivyo yamekuja kutokea kama hivi, kwa sababu pia wenzetu wamejiandaa pia kwa ajili ya mchezo.
Kadhalika pia napata maoni kutoka kwa makocha wote wawili, niwasikie.
Katika sehemu ya strikers tumezitupa nafasi nyingi. Sasa hiyo kidogo nitaiongeza power kidogo strikers yangu.
Lakini siwaachi mashabiki.
Mwamuzi hajatutendea haki kabisa. Angalia ile mpira amekamata Mavugo, badala offside yeye anakuja kusema kwamba offside, kumbe sio offside kabisa, ilikuwa ndani ya 18 yake kabisa.
Leo kwa kweli wametuangusha kidogo, kwa sababu wameshindwa kuforce mipira vizuri. Beki imejitahidi, imefanya vizuri. Kiungo japokuwa kipindi cha kwanza kwamba haikucheza safi, lakini alivyoingia Mwinyi kidogo amebadilisha mpira.
Kutokea hapa uwanja wa Taifa, mimi ni Jacob Mbuya, sina la ziada.
Asante Jacob Mbuya kwa taarifa ya mchezo huo kati ya Simba dhidi ya JKT Ruvu. Matokeo ya michezo mingine ni kwamba Mbao FC imefungwa goli 1-0 na Mwadui FC. Azam FC ikaikandamiza Majimaji mabao 3-0. Tanzania Prisons na Ruvu Shooting ikatoka sare ya bao 1-1. Mtibwa Sugar wakawatandika Ndanda FC magoli 2-1 na mchezo kati ya Stand United na Kagera Sugar ukamalizika kwa suluhu. Tuangalie taarifa nyingine ambapo tamasha la Tamadunika la fana wilayani Kahama. Joyce Shebe anakuja na taarifa hiyo.
Historia imeendelea kuandikwa wilayani Kahama baada ya leo tamasha la Tamadunika kufanyika katika viwanja vya Masabo Picnic kwa kushirikisha vikundi vitano vya ngoma za asili. Tamadunika wilayani Kahama imezinduliwa na afisa utamaduni wa mji huo Julius Masubu Kambarage.
Sisi kama watamaduni ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ngoma kama hizi zilikuwa.
Tamadunika ni tamasha la ngoma za asili likiwa na lengo la kudumisha utamaduni wetu ambao litakuwa likifanyika kila msimu wa fiesta unapofika. Vikundi vilivyoshiriki Tamadunika ni pamoja na Lusambo, Mwanakawa, Wazawa wa Afrika, Kikundi cha Mapinduzi na Benbadi.
Tukiachana na taarifa hiyo, twende viwanjani kimataifa ambapo kocha Samson Siasia atangaza kuachana na soka la Nigeria kutokana na kile alichodai kuwa ni dharau kutoka kwa mamlaka ya soka nchini humo. Tuungane tena na Joyce Shebe kwa taarifa hiyo.
Kocha Samson Siasia ambaye aliiongoza timu ya taifa ya wanaume ya Nigeria kutoa medali ya shaba katika mashindano ya Olimpiki mjini Rio ametangaza kuachana na soka la nchi hiyo kwa kile alichokieleza kuwa ni mfumo wa dharau. Siasia ambaye alionyesha mchezo mzuri katika michuano hiyo huku pia akiwa ametoa medali ya fedha katika Olimpiki ya mwaka 2008 huko Beijing, amedai kutolipwa kwa muda wa miezi 5 na mwajiri wake ambaye ni shirikisho la soka nchini Nigeria NFF. Anasema amefikia hatua hiyo baada ya kuchoshwa na misukosuko na kampeni ngumu aliyokutana nayo nchini Brazil. Kabla ya kuwasili mjini Rio, timu ya Nigeria ilikwama mjini Atlanta, Marekani kwa sababu ya matatizo kadhaa ikiwemo malipo ya ndege yao, ambapo waliwasili nchini Brazil saa chache kabla ya mechi yao ya ufunguzi walioshinda mabao 5-4 dhidi ya Japan. Timu hiyo pia ilikumbwa na wasiwasi katika maandalizi ya mchezo wa robo fainali dhidi ya Denmark baada ya wachezaji kugomea mazoezi kutokana na kutolipwa posho zao. Nigeria ambao ni mabingwa wa Olimpiki mwaka 1996 sasa ni nchi yenye mafanikio zaidi Afrika kwenye mashindano hayo kwa kuwa nchi ya kwanza kutoa medali zote za Olimpiki baada ya kutoa medali ya fedha Beijing mwaka 2008.
Tuna tuitazame sasa ligi kuu ya soka nchini England ambayo imeendelea leo kwa michezo kadhaa kupigwa, ambapo Liverpool imebanwa mbavu na Tottenham Hotspur baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1. Matokeo mengine ni kwamba Chelsea imewafunga Burnley mabao 3-0, Crystal Palace na AFC Bournemouth zenyewe zikatoka sare ya kufungana bao 1-1. Everton ikawafunga Stoke City bao 1-0, Leicester City mabingwa watetezi wakaibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Swansea City. Na Southampton wakatoka sare ya bao 1-1 na Sunderland, na mchezo mwingine Watford ikakubali kichapo cha mabao 3-1 kutoka Arsenal wakiwa nyumbani. Na mchezo unaoendelea hivi sasa ni kati ya Hull City dhidi ya Manchester United. Mwisho wa habari za viwanjani, lakini pia mwisho wa habari Clouds. Lakini kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.habariclouds.com. Twitter ni @CloudsTVHabari, Instagram Clouds TV Habari, Facebook Clouds News na YouTube ni Clouds TV Habari. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe kwa SMS na WhatsApp kupitia namba 0798885045. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukamilisha na kuandaa habari hii kwa siku ya leo, mimi ni Fatma Likwata, lakini bila kumsahau mwenzangu Mahija Zayumba, tunakutakia usiku mwema.